Hello, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. Karibu tena kwenye darasa letu la leo, na leo tutakuwa tukijifunza kitu kwenye key ya A. Ni actually ni movement ya 6-7-1. Ni movement ambayo ni ya Allain Merveille. Kwa hiyo nitakuelekeza alivyofanya, inavyopigwa na applications zake, unaweza ukaitumia mahali gani. Sana sana ni ya kuapproach 6-7-1 kwenye key ya A. Kwa movement yenyewe inafanania hivyo. Nitaipiga tena. Movement hii ipo kwenye key ya A kama nilivyokuambia, na sasa nitakuelekeza movement hii, na baada ya hapo nitakuonyesha application ya movement hii kwamba unaweza ukaitumia wapi. Kwa hiyo movement iko kwenye key ya A. A ni 1, B minor ni 2, C sharp minor ni 3, D major ni 4, E major ni 5, F sharp minor ni 6, alafu A flat diminished ni 7, alafu nirudi kwenye 1. Movement hii inatumika pale ambapo mtu una approach 6 6 7 1. Kikawaida kuna aina nyingi za namna ya kuapproach 6-7-1. Kuna nyimbo mfano kama Bow down and worship him, bow down and worship him, worship him. Tumeona nyimbo hiyo ina 6-7-1 au mimi nipungue. Kwa hiyo sasa kuna namna ya kuapproach hiyo 6-7-1 ambayo ndio hii nilikuonyesha hapo. Kwa hiyo movement yenyewe imekaa hivi. Manake imeanzia hapa, amefanya kimsingi, amefanya hii ni E major ambayo ni add 9, ni inversion, lakini nafikiri ni inversion, nafikiri ni first inversion, second inversion, inversion ya kuna root, first, second ambayo ndio hii, alafu kuna third inversion, inversion yake ya tatu. Kwa hiyo mkono wa kushoto unakuwa unaanzia kwenye B, E, F sharp pamoja na A flat, kama unavyoona vidole vyangu nilivyovipanga. Kwa hiyo inakuwa ni huo unakuwa ni mkono wa kushoto ulipoanzia. Mkono wa kulia unakuja kuendelea, kumbuka inapigwa kama scale. Alafu mkono wa kulia ninafanya pentatonic scale za kwenye za A. Formula ya pentatonic scale kwenye key yoyote huwa ni 1 2 3 5 6, 1 2 3 5 6. Hata kama ni kwenye key ya C ni hivyo hivyo 1 2 3 5 6, 1 2 3 5 6 na kuendelea. Kwa hiyo na kimsingi pentatonic scale kwenye key yoyote zinapigwa na vidole hivi vitatu tu. Hiyo ni ya F sharp, kuna ya D. Unatumia vidole hivi vitatu. Kwa hiyo hivi ndio vinatumika kwenye kupiga pentatonic scale. Kwa hiyo sasa nitapiga pentatonic scale baada ya kumaliza kwenye mkono wangu wa kushoto nikafanya B, E, F sharp na A flat. Naanzia kwenye A, nafanya A pentatonic scale ambayo ni 1 2 3, ambayo ni A, A, B, C sharp, E, F sharp, A, B, C sharp mpaka kwenda kwenye E tena. Kwa hiyo inakuwa ni Slowly, ifanyie mazoezi taratibu, usikurupukie. Taratibu. Kuna msemo mmoja anasema a wiser musician practice slow, but a more wiser musician practice even slower. Yani mwanamuziki ambaye ana hekima, au tunasema sijui niiwekeje, lakini ana hekima huwa anafanya mazoezi yake taratibu, lakini yule ambaye ana hekima zaidi anafanya taratibu zaidi. Yani practice taratibu sana. Kwa hiyo tumeishia mpaka hapa kwenye 1 2 3 5 6 1 2 3 5. Kwa hiyo ni 1 2 3 5 6 1 2 3 5. Alafu mkono wa kushoto unahama sasa. Mkono wa kulia unafanya ta ta. Kwa hiyo inakuwa ni ta da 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 ta ta ta. Nakuja kutua kwenye 1 and 4 ambayo ni A na D, T ta. Kwa hiyo inakuwa ni E C sharp A and D, E C sharp A and D, ambayo huku mkono wa kushoto utafanya F sharp D na A, F sharp D na A. Mimi siwezi kustretch vizuri, mikono yangu ni mifupi, lakini unaweza nikipiga kwa mpaka hapo inakuwa hivi. Naelewa inavyokaa. Hiyo inakuwa ndio 6 6, alafu inakuwa ni E F sharp A A flat. Taratata. Hii inakuwa ni E F G, narudi tena. Kwa hiyo inakuwa unaifanya haraka haraka sasa. Kwa hiyo inakuwa ni 5 6 1 7 6 flat 7 6 5. Kwa hiyo inakuwa ukifanya over 7 maana yake itakuwa ni unaweza ukafanya hivi au ukafanya ukaishia hapa 7 ambayo ni A flat E pamoja na F sharp, au unaweza ukaifanya mpaka kwenye B huko. Kwa hiyo ina sound vizuri bado. Kwa hiyo inakuwa ni 7 over 1 7 ni kama nilivyokuonyesha, left ni hivi A flat E pamoja na F sharp, kulia ndio hiyo unafanya taratata, unafanya ki melody. Kwenye 1 kuna unaweza ukafanya yaani ukafanya A E D na C sharp, au wengine wanaweka mikono hivi. Kama kinanda chako kina octave nyingine huku juu, unaweza ukapiga na A nzito ile kama inakuwepo. So unaweza ukafanya hivyo 1, au unaweza ukaifanya ukashika A na E, afu hapa ukafanya F sharp na C sharp, alafu ukazifanya. Hii ni A major 7 katika, kwa hiyo unafanya trill kutoka kwenye F sharp mpaka kwenye Hivyo ndivyo inakuwa imekamilika. Kwa hiyo nikiipiga slowly itakuwa ni au ngoja tujaribu kuiweka kwenye wimbo. Wimbo sasa nasema labda mimi nipungue, mimi uongezeke. Rudia tena, mimi nipungue, uongezeke. So that is how you can apply it. Unaweza ukaapply sehemu nyingi sana. Kama nilivyokuambia saa zile, kuna wimbo kama bow down and worship him, bow down and worship him, worship him, oh worship him. Eh? Bow down and worship him. So unaweza ukai approach kwa namna nyingi, lakini ni approach ya 6-7-1. I hope you get something. Na let us call it a day. Mpaka tena kwenye kipindi kingine. Thank you for listening.